Tatu. Ni ule ule upepo uliowaingia maiti wakanyanyuka kwenye bonde la mifupa la Ezekieli. Huu ndio ule ule upepo uliowaingia maiti wakanyanyuka kwenye bonde la mifupa la Ezekieli. Kitabu chake ni Ezekieli 37:9. Hadithi hii mnaifahamu sana. Ezekieli alipelekwa kwenye bonde la mifupa, akahojiwa na Mungu, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekieli alipoona akasema, Mungu wewe ndio unajua mifupa hii itaisha au haitaishi. Hapo mahali palikuwa panaonekana kama vita iliwahi kutokea zamani, watu wakafa, wakaoza, wakaliwa na wadudu, na baadaye ikabaki mifupa, lakini imetawanyika, imegawanyika, kila mfupa uko sehemu yake. Ezekieli akasema, wewe ndio unajua. Mungu akamwambia, sasa wewe tabiria tu mifupa hii, mifupa watakuwa mtu, watakuwa watu. Ezekieli akaanza kutabiri kwa neno la Bwana, mifupa mtaishi. Biblia inasema wakati anatabiri mifupa ikaanza kukusanyikana, kila mfupa unatafuta wenzake, baadaye akawa skeleton za watu pale, yaani mamifupa tu ya watu ambayo yamekamilika, lakini yamerudi kwenye sehemu yake. Ikaja nyama, ikaja ngozi, ikaja mishipa, ikaja ngozi juu yake. Mwisho ukatokea sasa lile bonde sio bonde la mifupa, ni bonde la maiti. Ni bonde la nini? Maiti ambazo zinaonekana zimekufa muda sio mrefu. Naomba niwaulize swali kama ni waaminifu. Kipi ni rahisi kama unaambiwa uende ukalale? Lipi ni rahisi, kulala kwenye bonde la mifupa ambayo tu ina kisiwa kisiwa, waliwahi kuwa watu lakini imetawanyika hauelewi, na kulala kwenye bonde ambalo lina maiti zimekufa kama jana? Heri wapi? Heri nini? Sasa ndio nawaambia, ndivyo alivyo mtu ambaye ameokoka hajajazwa Roho Mtakatifu. Ni kama maiti ambaye imekufa jana au muda mfupi uliopita, inatisha zaidi. Sasa Ezekieli akajisikia yuko mahali hatari, kila akigeuka muda ameangalia macho namna hii, akigeuka hivi mawe, anataka kukimbia. Akamwambia Mungu, umeniletea kizaazaa, heri ile ya kwanza. Biblia inasema Mungu akamwambia Ezekieli, hapo kimebaki kitu kimoja tu, utabirie upepo utoke mashariki, utoke magharibi, utoke kaskazini, utoke kusini, alafu uone kitakachotokea. Na kwa nini anaambiwa aite upepo kutoka pande hizo zote? Kwa sababu Roho Mtakatifu ana sifa za Mungu, anaenea kote, yuko mashariki, yuko magharibi, yuko kaskazini, yuko kusini. Na nisikilize nikwambie, kwa taratibu za upepo wa kawaida hautokagi kote kwa wakati mmoja. Upepo ukitoka huku na kwenda huku, hawezi mwingine ukatoka huku na kutoka huku, vitagonganeje? Huwa unaenda kwa wakati mmoja, lakini huu ni zaidi ya upepo unaojua, ni Roho Mtakatifu anatoka pande zote, kinyume na sayansi. Ukaja ukaingia kwenye zile maiti. Ghafla Ezekia akaona Ishmaeli yule kanyanyuka, Elia yule kanyanyuka, Ezekieli yule kanyanyuka. Haleluya, yule kanyanyuka, wamekuwa watu sasa wanatembea. Akaona na kundi la wenzake, akisalimia wanakubali, akisema twende wanakwenda. Pastor Kanduru, hawa watu wanahitaji upepo uendelee kuwa ndani yao ili msonge mwende pamoja, sio maiti tena, kwa jina la Yesu. Na leo tunauamuru upepo ujae kwenye chumba hiki. Maadamu uko kwenye chumba hiki hautasalimika, utanyanyuka tu katika jina la Yesu. Ninafahamu wako wengine bado ni maiti. Leo kwa jina la Yesu hautoki maiti hapa, maana kila kona unajaa upepo, mpaka kwenye kibodi unajaa upepo, kwenye viti mpaka ufunguni unajaa upepo. Labda ukimbie uende mahali sauti haifiki, iko nguvu ya Roho Mtakatifu hapa. Haleluya, haleluya. Hebu mtikise jirani yako, mwambie mimi si maiti tena, upepo tayari umeshakuja na umeninyanyua. Makofi mengi kwa Yesu au si? Nne, nne, nne. Ule upepo uliomchukua Elia, kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Atasoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Ilipofika mahali muda wa Elia kukaa duniani umeisha, na Bwana anataka kumchukua kwenda mbinguni kwa malengo. Elia alichukuliwa kwa kunyakuliwa kwa malengo, ili kututia moyo.
Kanisa la Agano Jipya ya kwamba unyakuo inawezekana. Tungekosa evidence ya kwamba kunyanyuka mtu pasipo kupanda ndege inawezekana, lakini wakibisha tunawaambia Elia alinyanyuka na mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa pale anamwona Elia yule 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 akaondoka zake. Lakini Biblia inasema aliyehusika kumnyakua Elia, palikuwa na gari la moto, lakini kulikuwa na upepo wa kisulisuli. Sio upepo wa kugarikisha, upepo wa kunyanyua mtu aende kwa Mungu wake. Amina. Mwambie jirani yako, upepo uliyemnyakua Elia na utaka uwe kwangu, maana kuna siku utahusika kuninyakua. Mwambie kuna siku utahusika kuninyakua. Pasipo na mbawa, huo upepo utakwenda kuniunganisha na Bwana wangu. Makofi kwa Yesu wa uzima. Ndio maana wewe sio, sema sio mtu wa kawaida. Una moto juu yako, alafu na upepo juu yako. Haleluya.